Mashallah, pitch ya Liti nzuri, inaridhisha. Pigwa pasi moja ya kupenyeza huku sasa, inawekwa tena pande kwa Emmanuel Keyekeh, inapigwa vipas Tchakei! Uwe mrefu utakavyokuwa usiku, lakini jua litachomoza tu.
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi
Iwe ndefu iwavyo barabara, lakini lazima itakuwa na kikomo. Ilikuwa ni swala la muda.
kupitia kwa mchezaji wao jezi nambari 10 Marouf Tchakei.
Marouf Tchakei anaitanguliza Singida Black Stars katika uwanja wa Liti,
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi
na Singida Black Stars wanafunga goli la 10 msimu huu katika ligi kuu ya NBC na kuwafurahisha mashabiki wao ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu.
jezi
Jukwaa kuu lina taswira mbili tofauti, wapo ambao wanatabasamu na wapo ambao tabasamu liko mbali kama zilivyokuwa kusini na kaskazini. Marouf Tchakei akatumia vyema moja kati ya ambavyo vinaunda kifurushi cha Emmanuel Keyekeh kwa maana ya maarifa. Alikwenda na akafika katika mwisho wa uwanja akapiga pasi ambayo ilimkuta Marouf Tchakei katika eneo zuri na sahihi na akaiandikia Singida Black Stars goli la kuongoza. Haya, atafanya nini tena Arthur Bada? Piga pasi moja kupenyeza kwa mkwaju wa penalty.
Marouf Tchakei.
Mkwaju wa penalty, Yonta Camara anachezewa ndivyo sivyo katika eneo la hatari. Arthur Bada safari alichagua kucheza pasi kwa Yonta Camara na madhambi akachezwa na Hamisi Khalifa Nyenye. Mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty. Nafasi ya kuandika goli la pili wanaipata Marouf Tchakei.
Singida
Goli la pili kwa Singida Black Stars, goli la pili kwa Marouf Tchakei.
kupitia kwa mchezaji
Nyota imewangalia Singida Black Stars.
Tchakei. Singida Black Stars
Giza limewatandia Namungo Football Club wa uwaji wa Kusini.
kupitia kwa mchezaji.
Iliwekwa pasi akachezewa ndivyo sivyo Abdullahi Yonta Camara. Uamuzi ilikuwa ni mkwaju wa penalty. Kibarua alichokuwa nacho mlinda mlango Beno Kakolanya ilikuwa ni kudhibiti mpira usitinge nyavuni, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana, mithili ya kazi ya kusafisha bahari kwa kutumia dekio. Marouf Tchakei.